Msimamo wangu kama mwenyekiti wa Tanzania Labour Party, siwezi kuungana na wale wenzangu kwenda kumshtaki mwanasheria mkuu wa serikali. Hii nchi inahitaji marekebisho makubwa ya sheria ambazo zimekuwa zinatumika kama tunataka kulinda mafanikio yanayopatikana. Unajua rais wetu kwa miaka 3 tu amefanya kazi kubwa zaidi ya mtu aliyekaa madarakani miaka 10. Haya mafanikio yana maadui. Haya mafanikio lazima yalindwe kwa gharama yoyote. Angekuwa rais goigoi mzembe asiyehangaika na maendeleo ya watu, wala wasingemhangaisha. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema ni kwamba sheria zilizoko, kutokana na uzoefu wangu nikiwa waziri wa mambo ya ndani, waziri wa kazi na maendeleo ya vijana, naibu waziri mkuu, nimekaa serikalini, kunahitaji mabadiliko makubwa ili kuweza kulinda marais jasiri wanaodhubutu kufanya mambo ambao sisi yalitushinda. Lazima wanahitaji ulinzi tena wa kisheria madhubuti. Usipofanya hivyo utakuwa mchezo wa kuigiza kama Kenya. Ona hiyo demokrasia kama na wenzetu Tanzania ndio wanadai. Kenya ameenda kwenye uchaguzi, uone unafiki ulioko na kwamba demokrasia inayodaiwa sio mwarobaini wa kuleta maendeleo. Watu Uhuru ameshinda, wale wamejidai kutumia demokrasia kwamba tumekataa, hatukubaliana matokeo. Jamii ikawasikiliza, mahakama za Kenya zikawasikiliza, wakaona kulikuwa na makasoro fulani kwenye uchaguzi, wakafuta yale matokeo, mahakama hiyo. Haya, uchaguzi ukarudiwa, Odinga na wenzake wakashindwa mara ya pili, wakakataa kutambua matokeo, hatukubali. Yaani kumbe wanachotaka wao ni washinde wao, ndio demokrasia wanayojua. Mahakama imefanya kazi yao takatifu, kazi yao nzuri sana, wakakataa. Mwisho wake walienda kwenye uwanja wa mpira, wakaamua kujitangaza. Odinga akaamua kujitangaza kwamba ndiye ameshinda. Wananchi wamemwapisha Rais Uhuru kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano, Jamhuri ya Kenya. Na wao wakaenda kujitangaza kwamba Odinga ameshinda naye ni rais. Sasa ndio utajiuliza, hiyo ndio demokrasia inayotafutwa? Hiyo si vurugu? Hiyo si mauaji? Ndicho walichokuwa ndio muelewe hiyo demokrasia inayodaiwa ni aina gani? Je, ni watu kweli wanataka demokrasia au wanataka madaraka au wanataka vyeo? Kama sio busara ya Rais Uhuru kukubali kukaa Ikulu kule na wapinzani wakakubaliana yaishe, na Odinga akakubali yaishe. Sasa yale yote unajiuliza, vurugu zote alizifanya za kazi gani? Alafu mwisho wake anakubali yaishe. Kwa hiyo hata sisi, mimi najua mahakama itafanya kazi yao vizuri sana, kazi yao takatifu. Najua mahakama ya Tanzania walinifanyia vizuri kule mahakama ya Kisutu, walivyotaka kunitoa kwenye siasa kwa nguvu, kwa hila, nikashinda. Hata waliponipeleka mahakama ya rufani kwamba nimegawanya documents, nyaraka batili, mahakama ya rufani kanitoa tena. Mimi najua mahakama itafanya kazi yake vizuri, lakini hofu yangu ni sisi wapinzani tunavyowajua. Kwa sana wajua tangu huko nyuma. Akina Frederick Sumaye alikuwa waziri mkuu, walipewa madaraka, wangeweza kufanya mambo ya makubwa. Hata hizo haya anayolalamikia leo Angeweza yeye wakati wake akayapitisha, lakini hakufanya, akaniandama mimi. Sasa well and good, sielewi anachotafuta ni nini, lakini nataka kuambia wapinzani wajiangalie vizuri sana, tusitumbukize nchi yetu kwenye vita. Kama kweli hicho wanachokitafuta nyoyo zao ni genuine, roho zao ni nyeupe, wanataka kusaidia nchi hii, waendelee. Lakini kama ni hila ya kumwekea stop Rais Dr. John Pombe Magufuli, kusimamisha mageuzi yanayoendelea nchini, watakuwa watendi haki.